Jeshi la polisi mkoa wa Iringa linamshikilia mtoto mwenye umri wa miaka 17 ambaye jina lake limehifadhiwa kwa tuhuma za kujifungua mtoto mchanga kisha kumfukia katika banda la kufugia nguruwe. Tukio hilo limetokea Disemba 6 mwaka huu katika mtaa wa Bomba Mbili manispaa ya Iringa. Mkuu wa wilaya hiyo Mohamed Moyo alifika eneo la tukio na kuagiza jeshi la polisi kuharakisha uchunguzi na ikibainika basi hatua kali za kisheria zichukuliwe dhidi yake.
Nadhani kama mnavyosema, mwende mkafanya uchunguzi wenu, mnajua utaratibu wenu, au sivyo bwana? Mimi nataka hilo tu. Mimi sina haja zaidi, mimi kwa taarifa tumekuja hapa, basi mtamhoji mama kama mtaanza hapa hapa kwanza ndani huko, au sivyo? Alafu mimi mnipe taarifa. Kwa hiyo kwanza nishukuru raia wema ambao wameona jambo hili kama ni kweli, polisi wapo, vyombo vitachunguza, alafu tutabaini ukweli. Lakini kama haya ambayo tumeambiwa ni kweli, vyombo vitachukua nafasi yake sasa. Maana kila uhai una thamani yake. Kila uhai una thamani wake. Lazima tutokomeze mauaji haya au ukatili wa wanawake na watoto. Kwa hiyo mimi niwapongeze hawa walionitumia taarifa. Maana siwajui, ni raia wema tu, kwa wao wanajua. Kwa hiyo na mimi nilipopewa taarifa sikupuuza. Kwa nini waseme huyu? Kwa nini mseme mama huyu? Kwa nini? Yaani lazima nyie mtajua kwa nini, au sivyo? Kwa hiyo mimi niwaachie muendelee na uchunguzi, alafu mtatoa taarifa, na kama mbainika haya matendo ni kweli, mwafungie mashtaka haraka, iwe fundisho kwa wengine.
Kwa mujibu wa mama mzazi wa mtoto huyo, anadai mwanaye alikuwa na matukio mengi ikiwemo kutembea na waume za watu na alishawahi kusimamishwa shule baada ya kubainika ana ujauzito.
Ilimhoji mama wa huyu mtoto upande mmoja, lakini vile huyu kahojiwa, akanusha kwamba hajatoa ujauzito huu, hajatolewa na mama yake, lakini mama mtu anasema yeye hajamtoa, lakini aliwahi kuitwa, kuitwa na shule alikuwa anasoma kwamba alikuwa mjamzito. Hayo kwa hiyo sasa kushaambiwa mama akasema alishaitwa shuleni kama alikuwa mjamzito, lakini kesi nyingi za huyu maeneo hayo mama anasema kwamba anatembea na waume za watu. Kwa hiyo nimewachia jeshi la polisi lifanya kazi yake kisayansi sasa hivi na kiintelijensia. Mwenyekiti wa serikali za mitaa hana mamlaka. Hana na mamlaka ya kuhukumu au kutatua jambo la udhalilishaji wa kijinsia, wapeleke kwa polisi. Polisi wana taratibu zao. Kama mtu alofanya hivyo, kumfulia mashtaka, kumpeleka mahakamani ni polisi, lakini sio mwenyekiti wa mtaa wala mtendaji wa mtaa. Si jukumu lake wao kusaidia. Kama leo walivyofanya, tumemfuata, nimempigia mwenyekiti akasema napafahamu mkuu hapo, ndio tumekuja hapa. Hiyo ndio kazi yake tu, kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi.
Mimi naitwa Obedi Mtatifikolo, mwenyekiti wa mtaa wa Mawerewere. Nilipigiwa simu na mkuu wa wilaya akaniuliza kwamba kuna jambo lolote unalijua hapo. Nikasema kwa kweli nilipigiwa simu asubuhi na mwananchi. Kabla sijaanza kulishughulikia, mkuu wa wilaya amenipigia simu. Nikasema hakika ninapafahamu na jambo kama hili sisi wenye viti kama alivyoagiza mkuu wa wilaya hatuwezi kulishughulikia. Maanake kama ningekuwa nimeanza kulishughulikia toka nilipopata taarifa, ningekuwa nimeshamuita na kuanza kulishughulikia. Jambo hili ni gumu, vinatakiwa vyombo vya usalama kama polisi ndio vitoe taarifa hizi. Tukishatoa taarifa, wao ndio wachunguze. Sisi hatuna utaalamu wa kuchunguza jambo kama hili. Lakini pia tunapinga sana hakika ukatili wa namna hii kama upo, na tusingependa, na kama itabainika kama alivyosema, basi hatua kali zichukuliwe kwa watu wa namna hii. Hatupendi kabisa, maanake huo ni uhai wa mtu. Kama ni kweli umepoteza jamii ambayo inakuwa ipo, ambayo ingetusaidia baadaye, huwezi kujua angekuwa ni nani. Na kama kuna wengine wako wa namna hii, tunalipinga sana jambo hili.
Mimi ni Zakaria Nyamoga, Mkombozi TV.